Bana, mambo vipi mdau wa michezo? Leo tumeangazia kile kinachoendelea katika klabu ya Simba kumuhusu mchezaji Chama. Ziko stori nyingi zinazoendelea katika mitandao ya kijamii zikimhusisha mchezaji Chama kwamba huenda akaondoka katika klabu ya Simba kutokana na hali jinsi ilivyo hadi sasa, kwani mchezaji huyo kashindwa kujiunga na kikosi cha wenzake kilichosafiri siku ya tarehe 9 Julai kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kuweka kambi kujiandaa na pre-season ya msimu mpya wa mashindano wa mwaka 2023 2024, huku watu wengi wakieleza ya kwamba huenda akatimkia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe kuwa Chama bado ana mkataba na klabu ya Simba. Kwa klabu yoyote ambayo itamhitaji mchezaji huyo ni lazima ikae mezani na klabu ya Simba kujadili swala la kuvunja mkataba wa mchezaji huyo. Na mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba hakuna klabu yoyote ndani na hata nje ya nchi ya Tanzania ambayo imekaa mezani na klabu ya Simba kujadili swala la kuvunja mkataba wa mchezaji huyo. Ukweli ni kwamba Chama akashindwa kusafiri na wenzake kuelekea katika nchi ya Uturuki ni kwa sababu anahitaji aboreshewe mkataba wake, na hasa ni katika swala la mshahara. Chama ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika pitch, pia ni mchezaji tegemezi ndani ya kikosi cha Simba kwa misimu kadhaa sasa, ameonekana kutoridhishwa na kiasi cha pesa ambacho analipwa na klabu ya Simba. Hivyo basi kaomba aongezewe kutoka shilingi milioni 14 anazolipwa kwa mwezi hadi milioni 30 kwa mwezi, huku klabu hiyo ikionekana kutokuwa tayari kumlipa mchezaji huyo kiasi cha pesa ambacho yeye anahitaji alipwe kwa mwezi. Na hivi ndivyo ilivyo hadi sasa. Kwa leo naomba niishie hapa. Na wewe kama mdau wa Umenyaga TV, nachokumbusha tu ni kwamba usahau kusubscribe, kulike na comment ili mambo yaweze kwenda sawa.